بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا ولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وما تبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلم يا كريم يا رؤوف حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه ومنهم إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبات من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. صوتي طوكيو صومك علي. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. إلى آخر الآيات المقروءة. وإذا جاءوكم wakiwajilieni nyinyi, وإذا جاءوكم wakiwajilieni nyinyi, qalu wanasema, amanna, tumeamini, tuko pamoja na sisi tumeamini, lakini sivyo. Wakad dakhalu bilkufri, na hakika wao kuja huko kwenu wameingia na ukafiri, wameubeba ukafiri. Mfahamu? Walbau be imekaa pahala pahali hapa. Allahu akbar. Haya, mfahamu? Wakad dakhalu kafiruna au kufranan au kufaran. Mfahamu? Manake dakhalu bil kufri be ni kubeba, ataitu bil kitabi, nimekuja nacho kitabu nimekibaba.
Bea musahab.
Mfahamu? Wadhihin. Hii ni imekuwa wakad dakhalu bil kufri. Mfahamu? Wengine wakasema ni hali ni ibe imekaa pahala pahali, wengine itakuwa ni bao bil musahaba, wamesuhubiana na ukafiri. Mafahamu? Wakad hakika dakhalu, wameingia kwenu nyinyi bil kufri, na ukafiri. Wahum vile vile na wao, mafahamu, halikuwa wao kad kharaju bihi, wametoka na ule ule ukafiri wao. Tumefahamiana aya. Wa idha jaukum, akiwajilieni nyinyi, qalu amanna, kusema tumeamini. Wakad dakhalu, na hakika wamewaingilia ninyi au wameingia bil kufri, musahabata ma'al kufri, mfahamu. Wahum, hali kwa wao pia, au wahum, na wao kad kharaju bi, wametoka na hono ukafiri wao. Mafahamiana, kule kuingia wameingia nao ukafiri na kutoka wametoka nao ule ule ukafiri wao. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza tena wale ambao kwamba Mayahudi ambao kwamba ni munafikuna, walo wanafik, Mayahudi na wale ambao kwamba munafikuna ni wanafik. Mafahamu?
Wakati wakimjia Mtume Muhammad pamoja na masahaba zake, ndio idha jaukum, mafahamu, wakiingilia na pamoja na mtume huko ndani na masahaba zake, kama tusemavyo siku zote, wale munafiki walikitangamana na mu'minina, wakishirikiana na mu'minina. Sababu nini? Adharul islama, walikuwa wamedhihirisha nini? Uislamu. Lakini wakad kafaru fi qulubihim, mafahamu, walikuwa wamekanusha katika nyoyo zao, mafahamu. Na ndio kasema kwamba wale munafiki ni ule ulimi wake unatamka lingine, moyo wake una lingine. Huyo ndo angula nani? Almunafiq. Na tukaeleza juzi, mafahamu, kwamba munafiki ni mbaya sana kuliko kafir, mafahamu, sababu haeleweki, mafahamu, uko kama kibendera, atembea huku anatembea huku, lakini ukafiri tunamuelewa, huyu ndo kafiri, mikanusha. Lakini sasa munafiki hatumuelewi, ni kafiri au ni munafiki. Ulimi wake umetamka Uislamu, moyo wake ni ukafiri, ukali pale pale ukafirini. Huyo ndo akula munafiki. Basi wakiaijia nyinyi, wakati mwingine huwa Mtume Muhammad na masahaba zake wamekaa ndani ya msikiti wakielezana akhbar za dini, Mtume akiwaelekeza mambo ya dini, na wao huwa wakajifanya kwamba nao wako pamoja na ashabi Rasulillah, wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakitangamana ndani ya msikiti wakisikiliza yale mawaidha au irshadati za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kumbe sio, mafahamu. Na ndio kazi yao siku zote, hata barabarani pia wakikutana na Waislamu wenzao muuminina, wakiwaambia wa idha laqul ladhina amanu qalu ma amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna nahnu mustahzi'un. Akikutana hata njiani pia akikutana, mafahamu, basi sema na sisi tuko pamoja bwana, na sisi tuko pamoja, tuko pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tuko pamoja bwana, usiogope bwana, sisi kumbe hako kamwe na wewe mafahamu, usiogope bwana, wala usifikirie lolote bwana, sisi tuko pamoja na wewe tu, tutakuhami wewe hapa na pale, mafahamu, hakuna atakayekuzuia kabisa. Kumbe hayuko kamwe, mafahamu. Machachari tu mengi yale, mafahamu, ni machachari mengi, kumbe moyo wake hauko kamwe kwako wewe. Huyo ndo muumini, mafahamu, ndo munafiki huyo. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Na mpaka leo wako munafikuna hao, mafahamu, sio wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mfahamu, wako mpaka leo munafiku, akikuona kaonesha bashasha, akikuona kaona kwa pamoja na wewe, mafahamu, akaifanya pamoja na wewe, mapenzi yake makubwa sana wakati wako wewe, mafahamu, kumbe hako kamwe, mafahamu, huku yako mangine waidhala. Mafahamu, na katika hili ungia nayo ajasusi, majasusi pia, mafahamu. Ujasusi ni aina mbili, kuna ujasusi unafaa, kuna na ujasusi usiofaa. Swali ale, mafahamu, usaidii, maana kusema ni usaidii kwa lugha ya kileo, sio aljasusi mpelelezi, wapelelezi, lugha ya Kiswahili wapelelezi. Jasusi ni yule anaweza kukaa pamoja na wewe, kaiona uko pamoja na wewe, mfahamu, kumbe hako, mafahamu. Wazi ni wale wenye kupeleleza. Kuna ujasusi unafaa kama aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika zita za Badri. Alimtuma sio sahaba mmoja, hebu ingia katika jeshi lile ukaangalie wako vipi watu kama wale. Mtume alitumia ujasusi huo, mafahamu. Hebu nenda katika lile jeshi la makafiri ujifanye kama ni wao na wewe, mafahamu. Basi akaingia kule. Ilipokuwa karibu ya usiku bwana, wakatambua kuna bwana akatambua kuna wengine mahodari sana, mafahamu, wana farasa. Jamani, hapa kumeingia mtu, wetu angalieni, hebu kila mmoja amshike mkono mwenzake amuulize mwenzake, kila mmoja amshike mkono amuulize mwenzake. Ule bwana akafanya haraka mpaka amshika mmoja, nani fulani, akamshika na wewe nani wewe? Akawa hawezi kuulizwa. Kumshika mkono huyo akamwambia wewe ni nani fulani, na wewe ni nani fulani, yataulizwa tena.
Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafahamu, akamweleza Mtume sallallahu, ndio jasusi, akamweleza Mtume kwamba wale wanachinja ngamia baina ya 9 na 10, mafahamu. Akamwambia basi, kwa hiyo waweza kufika ni watu 1000 hao takriban. Huu ni ujasusi na pia aliofanya Mtume Muhammad, lakini sio ujasusi wa fitna, sallallahu alaihi, ni ujasusi wa maslaha upande wako wewe. Lakini kio ni ujasusi au usaidii wa fitna, wa umekuja hapa darasani, angalia hapa, fahamu, wazi, tumefahamana kwa fahamu sisi akikosea mimi ndo kutia fitna kule, mfahamu, ndio hakika ambapo kwamba sio mzuri, lakini ni ujasusi wa maslaha kwa upande wako ambao kwamba wataleta maslaha. Tumefahamiana vizuri? Basi hapo nini, tumefahamiana vizuri? Na hawa walikuwa wao wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa na Mtume, mafahamu, wazidishe imani, mafahamu, kwa sababu imekaa na mtu mkubwa, mtu mtukufu, mwenye uongozi, mwenye irshadi, wamekaa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusikia kwa Mtume alilmu walhikma, na kupata akhlaki na mwenendo mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafahamu. Lakini wapi? Walizidisha ukafiri, walizidisha uadawa na Mtume Muhammad sallallahu, sababu sio lengo lao, mafahamu, sio lengo lao kutafuta uongofu, kutafuta irshadi, sio lengo lao, mafahamu. Ni lengo lao walikuwa waende pale wasikie kuna nini, kuna sema nini, uende waambie mama wale watu, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi, inna ma nahnu nastaziun, wale tunacheza shere shere tu, wale tunapaka paka mate tu wale, mafahamu, watu wanapaka marangi rangi tu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Hakumesema nini? Kadha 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 kadha, mafahamu, msende mkasema mambo yenu, lakini huko mfahamu, kisha akashtukia wale Waislamu. Hii ndio mfahamu, kwa sababu nyoyo zao, lahum qulubun la yafqahuna bi, wana nyoyo lakini hawafahamu. Walahum ayunun la yubsiruna bi, wana macho lakini hawaoni. Walahum adhanun la yasmauna, wana macho, wana udhunu, masikio lakini la yasmauna, sababu nyoyo zao zimepotoka. Mafahamu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zile akhlaki zake, tabia zake, mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haukuongoka kwa akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taibe, walikuwa mtu uko tayari kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anabadilika pale pale, sababu ule anatafuta uongofu pale pale, anabadilika pale pale, anakuwa mnusuru wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakad kana ar-rajul yaji'u ila nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuridu qatlahu, ataka kumuua, msikia wewe moja kutubadilisha dini yetu, uko wapi Muhammad? Ngoja atanitambua mimi, ngoja niandeke. Anatukua na panga lake au anatukua na nini yake kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata idha raahu, hata kimuona, mnamuona ule Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasamia kalamahu, na akisikia maneno yake Mtume Muhammad, basi pale pale anavutika ule bwana na ayawacha yote, na pale pale anamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wafahamu, alikuwa ni adui yake mkubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka aliingia chumbani, aliingia nyumbani kwa ukhti yake, kasikia sikia mambo ya ule ya Qur'ani, Qur'ani husomwa, kaingia kwa nguvu, kamshika nini ukhti yake, mfanya nini hivi? Hapo anampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini alipoyasikia yale maneno ya Mwenyezi Mungu, nani Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, mpaka mwisho pale ukawilinika. Aina Muhammad? Ule mume aliingia kwenye tini ya mfungo, ukisema Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar alikuwa jitu kali habibi, mfahamu, mshipa kusimama.
Wallahi tabia zake zina Umar, alikuwa ni mtu mkali, wala hachelewi chelewi yeye, mfahamu? Kinyume cha Sayyidina Abubakar, ni mtu taratibu taratibu. Sayyidina Uthman ndio waladhdallin amin. Mfahamu? Kila mmoja na tabia zake. Wallahi ndio kabisa Sayyidina Uthman, hakuna mtu aliyokuwa mlaini mtawadhi laini wa mwisho kama Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar alikuwa ni kati na kati. Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu alikuwa ni kati na kati, mafahamu. Lakini Sayyidina Umar habibi, Allahu akbar, kabisa wala halazi, mafahamu. Na simama na mshipa, alikuwa na mshipa wake msimama hapa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tayeb, hizi ni akhlaki sasa. Wengine wakali, wengine mafahamu wako kati na kati, wengine ndio waladhdallin amin. Ukimzungua huku anakwenda, ukimpeleka huku anakwenda, kaa atakaa, inuka atainuka, sema hili atasema. Hizi ni akhlaki zimepambwa kwa watu subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana Wadhihin. Kwa sababu ya nini hawakuzunguka kwa nuru ya Mtume Muhammad? Sababu wao wenyewe tangu mbele nyoyo zao hazikuwa na lengo la kwenda kufaidika kwa yule bwana Mtume Muhammad na ashabi Rasulillah na wale masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi innal hudaka huda, rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tashau. Mutana wadhihini, uongofu wa kupata Mwenyezi Mungu hakuwataka, hakuwapa taufik ya kuweza, kwa sababu wao wenyewe tangu mbele walikuwa hawautaki, lakini lao waliutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angaliwaongoza. Watara kathira minhum, mafahamu, utawaona wengi minhum, katika wao, yusari'una fil ithmi, wafanya haraka haraka kufanya madhambi madhambi, waludwani, na uadui, wa aklihim suhta, na kula wao mali ya haramu. Labisa makanu ya'malun, labisa ni ubaya, makanu yale ambayo kwamba walikuwa nao, yaamaluna wayafanyayo. Watara, utaona, kathiran minhum, wengi katika wao, yusari'una fil ithmi, wanafanya haraka fil ithmi, katika madhambi. Maanake kufanya madhambi, yatabadaruna bifi'lil ithmi, yatabadaruna bifi'lil ithmi, wafanya haraka haraka katika mambo ya madhambi, wanafanya haraka haraka. Waludwani, na uadui, wa aklihim suhta, na kula wao haramu, mali ya haramu. As-suht, malun haram, mali ya haramu. Labisa ni ubaya, makanu waliokuwa wao yaamalun, wayafanyayo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza bayano, tueleza kwanza, tara kathira minhum yusari'una fil ithmi. Ithmi wengine wamefasiri madhambi ambayo kwamba yako mwenyewe binafsi, mafahamu. Wal udwani ni ule madhambi ya kuwafanyia wengine. Tumefahamiana vizuri, ndio ada min babi ada, sio wal udwani. Kwa hiyo yusari'una fil ithmi, wanafanya sana madhambi, wafanya madhambi ya binafsi wao wenyewe. Utawaona hawa, mafahamu, wanafanya madhambi yenyewe wenyewe kuyafanyia wenyewe binafsi. Yapi? Mfano wa zina binafsi, mfano mafahamu zina, mfano shurubul khamri, mfano namna hiyo, madhambi ambayo kwamba ya binafsi. Waludwani, wengine kwa fasiri udwani ni adhulma, mafahamu ni dhulma. Kwa hiyo aludwani ni masia au madhambi kuwafanyia mwenzao. Kwa hivyo kumdhulumu, kumkhini, mfano wadhihin, mfano kumvunda mtu cheo chake, kumtukana mtu, mfano kumwingilia mwenzako. Ithmi ni yako wewe mwenyewe uliofanya, mfahamiana ithmi uliofanya bil ithmi. Waludwani, na udwani, wa aklihim suhta, na kula wao mali ya haramu, hawajali, la yubaluna, hawajali hao ambao kwamba walikuja kwako wewe, mafahamu wewe Mtume Muhammad, na wanakuja kwako wewe na wakaifanya kwamba wao ni muslimina, ni wa kweli, wakawa wanakuja katika darasa zako au wanakuja katika mawaidha yako au wanakuja katika msikiti wako kusikiza mawaidha, lakini la yanfa'uhum, Mauidha la tanfa'uhum mauidha, haiwanufaishi kitu chochote mawaidha yao, mfano, bali wanaendelea na yale mambo yao, mfano likitaka mawaidha iwe ni zajar, mfahamu, kwa ya wakataze wao na kufanya mabaya, mfahamu, famaidhan, mfahamu, fakadhakiruhum fa inna dhikra tanfa'u mu'minin, mafahamu, lakini wasio mu'minina fadhakirhum, mafahamu, wadhihin fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wawaidhie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wenye kukamata yale mawaidha na wenye kuyakubali yale mawaidha ni wale ambao kwamba wao wanatafuta kumwogopa Mungu, wanatafuta njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wanatafuta kuongoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio itaweza kuwanufaisha yale mawaidha. Lakini wenginewe hawawezi. Angalia hawa wanakuja mpaka kwa Mtume Muhammad na wanasikiliza mawaidha ya Mtume Muhammad, lakini utaraa kathira minhum yusari'una fil ithmi, wanaingia pale pale kwenye madhambi, mafahamu, wal udwani wa aklihim, tena min ghairi mubalati, pasi na kujali, mafahamu, pasi na kujali, wanavama katika madhambi, wanavama kula mali ya watu dhulman kwa dhulman wa khianatan wadhihin. Na ndio tulionayo sisi leo, mafahamu, kwamba kama tunafanya madhambi kwa bila kujali, tena kwa upanafu, tena kwa dhahiri, basi na kujali, mafahamu, wadhi, kama tuzungumzao juzi, mafahamu, wadhihin, imekuwa ni haina maana yake, hatujali sana. Fanya madhambi, wewe ni binadamu, Wadhihin, alkamalu lillah, mafahamu, kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Fanya madhambi, ni binadamu wewe, mafahamu, teteleka, unateteleka, lakini fanya kwa siri, mafahamu, fanya kwa siri, sio kujigamba ukufanya madhambi tena kwa kudhihirisha kama haya tulionayo leo. Tuambiwa mume kwa mume ni madhambi hayo, tena pasi na kujali, tunazungumza pasi na kujali, mke kwa mke pasi na kujali, pasi na kuelewa ni kitu gani hiki, wafahamu, kuona kama ni kitu cha kawaida, ni kitu cha ada, pasi na kujali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Na imekuja katika ni hadithi al-Qudsi kusema kwamba watu hawadhihirishi alfahisha, watu hawadhihirishi ule uchafu wakafanya bila ya kujali, basi Mwenyezi Mungu huwaletea maradhi wasiojulikana hawa kaumu waliopita. Mungu huwaletea maradhi. Umefahamiana vizuri eh? Mwenyezi Mungu tuletea maradhi kwa kule kufanya madhambi dhahiri pasi na kujali. Wasanii hawa pia tu uangalieni wasanii hawa, lazima tuwaseme, wafahamu wasanii waangalie hawa, mpaka leo hawajaoa wasanii wenyewe, wamezaa sasa pasi na kujali, waona ni fashion, waona ni fashion hili. Ukiangalia wamezaa na wanawake, mfahamu kuanzia ya haramu tena na ku fashion, mfahamu, pasi na kujali. Hakuna mmoja hata mmoja, labda mmoja mmoja, lakini wengi hao
Kioo cha jamii. Wanajiita kioo cha jamii.
Kioo cha jamii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kioo cha jamii, kioo cha jamii ndio hiko yao, mfahamu wadhihin. Leo una mke huyu, leo una mpenzi huyu, leo una mpenzi huyu, leo una mpenzi huyu, tena dhahiri habibi. Fanya siri bwana, alkalamu billahi, lakini maana yake unamchokoza Mungu, humjali Allah subhanahu wa ta'ala, mfahamu wadhihi. Basi ndio haya madhambi hayo ya dhahiri ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuletea maradhi ambayo kwamba hayakutangulia kwa waliokuwa nyuma. Kama leo tuna nini? Umekuja ukimwi, umekuja Corona, umekuja kila siku madhambi, sijui kuna madhambi fulani yalikuwa hakuna nyuma huko. Shekhi, maradhi ya zamani huko yalikuwa sana sana ni pressure tu, mtu amefanya pressure papa zamani huko ni pressure tu, homa homa homa. Lakini angalia sasa maradhi yaliyoko, na pengine mtu mmoja ana maradhi karibu matano ndani ya mwili. Ana pressure ni yeye, ana sukari ni yeye, ana vidonda vya tumbo ni yeye, ana sijui ni yeye, mafahamu wote haya nayo yeye akayabeba katika mwili wake mzima. UTI ni yeye pia.
Yote hayo ameyabeba yeye mtu mmoja huyu. Zamani walikuwa msikii mtu hapa mahabibi, lakini sasa yote okay, tena yanakuja kwa yote madhambi kama haya. Tumefahamu na labisa ma kanu ya'malun, nafahamu ni ubaya wadhihin, ma kanu ya'malun, yale ambao kwamba walikuwa wakiyafanya. Mafahamu, tumefahamiana vizuri eh? Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labisa ma kanu yasna'un. Laula yanhahum ar-rabbani, bimaana lima la wa laula litahdhidhi, mafahamu kwa nini wafahamu wasiwaziwie, wafahamu kwa nini hala hala lima la, mafahamu lima la, kwa nini lima la ndo laula lima la, kwa nini wenyewe wanasema ini laula au hala ikiingia katika fi'lu mudhari afada tahdhidhi, inafanya tahdhidhi, kusongeza zile jambo. Lakini wakasema lakini idha dakhala ala almadhi afada tawbihu, swala alayhi mafahamu afada tawbihi. Basi laula yanhahum rabbayuna, laula yanhahum rabbayuna, hela wasiwaziwilie, kuwaziwilia hayo hao arrabaniyuna, wale arrabaniyuna wal ahbar, na wanazuoni wao. Rabbaniyuna mansubun ila rabbi, rabbaniyu, rabbaniyu mufradi wake ni arrabbaniyu, rabbaniyuna jamu, mfahamiana vizuri arrabaniyuna mansubu ila rabbi, watu wa Mungu, watu wa Allah, watu wa Rabbu. Laula yanhahum rabbaniyuna, hila wasiwakataze wao, kuwakataza hao waliokifanya hayo madhambi, mfano udwana wa suhti. Nani arrabbaniyuna? Fahamu hapa arrabbaniyuna wasema wadhihin alibadu almurabbuna almuridina, ni wale watu wenye kuwalea almuridina, wale muridi, mfano kama shekhe tasawuf, kama mashekhe wa kitasawuf indana kwetu sisi, mafahamu kwetu sisi rabbaniyuna wanaonyesha kama le shekh tariqa, wenye kuwalea watu kimungu. Warabbaniyuna, arrabbaniyu ni yule kwamba huwalea watu kwa kimola, kuwapelekea watu kwa Mola. Warabbaniyuna masufi, maoliyaullah walio wakubwa, mafahamu wanaelea wale almuridina, mafahamu muridina ni wale wenye wanafunzi wa nani? Wa shekhe, mafahamu ndio shekhe tasawuf. Basi hawa arrabaniyuna ni wale mabwana wakubwa auliyaullah, kama tumezungumza Rabbu, mfahamu ni Mola. Rabbaniyuna mansubuna ila rabbi, wanasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa nini wasiwakataze, mfahamu hao, kwa kataza hao rabbaniyuna, kina Shadhili hao, mfahamu kina Abul Hasan Shadhili, kina na Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz, tumefahamiana. Wal ahbaru, na ulama. Ahbari hapa ni al-umma, ni jamu ya habru, habrul umma, mafahamu habrun mufradi wake. Wal ahbaru, na wanazuoni ulama wenye dini, kuwaziwilia na nini? An qaulihimul ithma, wa kusema kwao yale madhambi, maneno ya madhambi na vitendo vya madhambi. Wa aklihim suhta, na kule kula wao mali ya haramu. Labisa makanu, na ni ubaya. Wallahi wallahi bisa makanu, ni ubaya walikuwa wao, yasnauna, wayafanyayo, ni mabaya wale wayafanyayo. La bisa, wallahi ni bisa, ni ubaya, makanu, yale ambao kwamba walikuwa wao yasnauna, wanayafanya.
Fahamu hapa pia imeonyesha kwamba hao walikuwa wakifanya madhambi lakini hawakatazwi, wamekuwa ni faudha, wafanya mafahamu wadhi, waenda wa wenyewe, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa nini wasisimame wao wadhihin wakataza hawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taubikh, kuwajeresha ala ulamai, wale wanazuoni, bitarkihim wajibihim, kwa kuwacha ule wajibu wao, bil amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, kule kuamrisha mema na makatazo ni lazima yakifanywa mabaya ni lazima watoke watu wayakataze yale mabaya, wafahamu, wa wajibu, kwa njia ya wajibu. Na akatuambia katika hadithi, wafahamu, akatuambia inna nasa idha raau dhalim, watu wakimwona mtu ni dhalim, mafahamu, ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu afanya matafu, wala mtaakhudhu alayhi, wala wasimpatilize kumkamata mtu kama ule wakamredesha, basi yushaku, mafahamu, ni hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaummahumul iqab, kueneza mateso, mafahamu wadhihin. Ikiwa watu wanafanya madhambi, wanafanya masia na watu wamenyamaza, mafahamu, sakituna, wamenyamaza tu, basi hapo ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiteremsha adhabu itawakusanya na wao, mafahamu, kwa sababu wako pamoja na wao na wao wamenyamaza kimya, kama kile kisa cha ashabi sabti, mafahamu, waliwapata ashabi sabti baada ya ulamai wao waligawanyika sampuli mbili. Ulamai kuna makundi matatu. Kuna kundi lilifanya maasia la hiyo sabti, samaki, kuua samaki siku ile ambayo kwamba waliokatazwa, wakaja watu wakawakataza jambo kama lile, lakini wakawa wametangamana na wao. Likaja kundi la tatu likawakataza wale, wakaondoka. Wale kundi la tatu baada ya kuomba hawakusikilizwa, mafahamu, waliondoka wakaenda zao. Ama lile kundi walitangamana nao, yaliposhuka adhabu pia nao walitangamana, kwa sababu walikhalatu, mafahamu. Zungumza na mtu ambaye kwamba ni asi hakukubali, basi mwepuke mtu kama ule, mafahamu. Kwa hivyo ni wajibu, na sisi ndo kama ndo khairu umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mafahamu. Ni bora umma bora sisi, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Ukiwachwa uchafu ukenda, basi utaharibika ulimwengu mzima. Wadhihin. Kama hivi sasa uchafu umeenea, umeachwa, utizame ulimwengu umechafuka, ulimwengu umekuwa taabu, ulimwengu umekuwa chaka, ulimwengu kama tuzungumzao siku zote, hakuna tena, mafahamu. Starehe tunazo, lakini raha hakuna tena. Hofu zimetuzunguka, hatuna amani tena, tunalala basi tu, hatuna raha ya kitu chochote, kwa sababu hatuambiani mema. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maksudi yetu jana tusema kuna mambo mawili hapa nimeyapata. Kwanza ya mzee wake huyu bwana alisomea Qur'ani, mgonjwa, tumombe Mungu kwa hospitali, Mwenyezi Mungu amteremshie afya kwa siku ya leo tukufu Ramadhani, tuko pahala patukufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amteremshie shifau wa dawau. Buki huyo tunasoma Qur'ani, mzee wake mgonjwa kwa hospitali, mafahamu. Kwa hivyo tutilie nia, Mwenyezi Mungu amteremshie afya inshallah, atoke salama salimini na afya inshallah taala. La pili, kuna watu walikitaka
Walikuja wakakuomba watilie fatha wapate mfadhili kwa kujenga msikiti. Sasa wameshampata.
Tujafatia.